Fahamu kuwa Diamond Platnumz, ALIKIBA pamoja na Francis Caesar Majizzo, hawa ni watu wachache maarufu walioingia kwenye kamati yenye wajumbe 14. Kamati gani hiyo? Ambatana na mimi kwenye stori hii uweze kupata kufahamu haswa ambacho kinaendelea juu ya taarifa hii. Hii ni taarifa kwa umma kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Inahusu uteuzi wa kamati ya hamasa kwa michezo ya Jumuiya ya Madola na Kombe la Dunia kwa watu wenye ulemavu. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa Mbunge amewateua wajumbe wa kamati ya hamasa kwa michezo ya Jumuiya ya Madola itakayofanyika nchini Uingereza, Birmingham, mwezi Julai hadi Agosti mwaka 2022 na Kombe la Dunia kwa watu wenye ulemavu nchini Uturuki mwezi Oktoba 2022. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu wa Wizara imefafanua kuwa kamati hiyo inaongozwa na mwenyekiti Dr. Hassan Abbasi ambaye ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na wajumbe wengine 14. Wajumbe 13 wa kamati hiyo ni kama wanavyoonekana hapa chini: Bwana Yusuf Singo, mkurugenzi wa idara ya michezo; Bi Neema Msitha, kaimu katibu mtendaji Baraza la Michezo la Taifa BMT; Bwana Felix Michael, kaimu mkurugenzi mkuu Bodi ya Utalii Tanzania; Bituli Mwambapa, mkurugenzi wa huduma kwa umma CRDB; David Raymond, mkurugenzi msaidizi wa mawasiliano na masoko NBC; Mes Nyange, mkurugenzi wa chapa na masoko NMB; Bwana Henry Tandau, makamu wa rais kamati ya Olimpiki; Bwana Ungu Tulai, mkurugenzi mkuu Coca-Cola; Bwana Naseeb Abdul maarufu Diamond Platnumz, mkurugenzi wa Safi TV Radio pia msanii; Bwana ALIKIBA msanii; Patrick Kahemele, naibu mkurugenzi mkuu Azam Media Limited; Francis Caesar, mkurugenzi EFM na TVE; Bwana Peter Sarungi, rais wa shirikisho mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu TAF ama TAF. Mjumbe mmoja ambaye ni mdau wa michezo ataungana na kamati baada ya uteuzi wake kukamilika. Aidha, Waziri Mchengerwa amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliagiza michezo hii itumike kuitangaza nchi, hatimaye kuvutia watalii na wawekezaji ili kuinua uchumi wa nchi. Imetolewa na John Mapepele, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini. Taarifa hiyo kutoka kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusiana na uteuzi wa wasanii hao kwenye kamati hiyo maalum. Tunafahamu kina Diamond hawa ni watu ambao wana majina makubwa, hivyo wanaweza kuweka hamasa kubwa katika mchakato wa kuhakikisha kwamba michezo hii inakwenda kuitangaza nchi na hamasa zaidi iweze kuwafikia watu wengi waweze kuitambua Tanzania na kuboresha sekta ya utalii, lakini pia sekta ya michezo kwa ujumla. Wacha tuone itakuwaje ndani ya kamati hii. Tafadhali subscribe ili tuweze kupitwa na stori zetu ambazo tunakuwekea saa 24. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunakuwekea stori za uhakika kabisa ili kuhakikisha unahabarika, unaelimika na kuburudika pia. Mimi ni Godson Blinyi na hii hapa ni Msasa Online. Huwa tunasema Msasa kisasa zaidi. Subscribe.